Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi mwenzangu, Baraka mwenzangu. Nimekaa naye muda mfupi pale, nimejifunza mambo mengi. Nikuombe sana pia atakaposimama msikilize, itakusaidia kwenye maisha yetu ya ujana. Sasa nataka niseme na wewe somo ambalo lina kichwa kinasema Mungu anapokupa karama au kipawa. Mungu anapokupa karama au kipawa ni mtaji. Ni mtaji au ni uwekezaji wa kukusaidia kumiliki na kutawala. Mungu anapokupa kipawa au karama, natumia maneno yote mawili kwa kubadilishana, ni mtaji au ni uwekezaji wa kukusaidia kumiliki na kutawala, kusaidia kumiliki na kutawala. Na nitalisema somo hili kwenye maeneo makubwa matatu hivi kwa haraka, maeneo kama makubwa matatu, na kifika kule mwisho tuna kipindi cha maswali na majibu. Tutakupa muda wa kuuliza maswali na majibu kadri Mungu atakavyotuongoza. Lakini ni declare mambo mawili matatu ambayo mara nyingi nayasahau labda kusema kama Baba Askofu alivyosema. Mimi ni kijana mwenzenu, lakini mjasiriamali kwa 100%. Nimejiajiri kitaaluma, ni mhasibu niliyeidhinishwa na bodi ya uhasibu na wakaguzi wa mahesabu, na tuna kampuni ya ukaguzi wa mahesabu, kitaalamu tunaita external auditing, pamoja na ushauri wa kikodi. Lakini tunafanya shughuli nyingine za ujasiriamali kama biashara kilimo, na tumekuwa na biashara ya chakula inaitwa catering. Kwa hivyo tuko kwenye maeneo mengine kadhaa ya trading, ya biashara za kununua na kuuza. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu kwa miaka zaidi ya 10 sasa, labda 12 au 10 na, nimekuwa nikifanya ujasiriamali, na kwa ujasiri kabisa, bila kupepesa macho, naweza kusema ujasiriamali ambao ni biblical based, ambao unaongozwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu kwa muda huu nimefanya biashara, nimekutana na ushawishi mwingi sana, hasa pale ambapo mambo hayaendi vizuri, ya kwamba kuna mganga mzuri Zanzibar, kuna mganga mzuri kwenu Kigoma. Mimi ni mtu Kigoma kwa asili. Kuna mganga mzuri Tanga. Mtumishi, tunapika pilau nzuri lakini hainunuliwi. Wenzako ili inunuliwe wanaenda kumuona shehe sehemu fulani, na sio uchawi, anasoma dua tu. Akisoma dua utaona watu watagombania pilau. Tumekutana na hayo mambo sana, na nataka nikwambie kwa ujasiri kabisa, hatukwenda kwenye moja ya huo ushawishi, tumebaki kwenye Biblia. Na Mungu ametufanikisha kwa kiwango ambacho muda usingetosha kueleza, lakini angalau kwa kiwango tunaona tumepiga hatua. Mungu huyu aliyetuwezesha na kanuni hizo zilizotuwezesha kwenye umri huu mdogo ndizo hizo ambazo zinanisukuma sasa kuanza kupunguza mambo mengi ya biashara na shughuli za dunia na kuitangaza Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo napokufundisha somo la uchumi, sikilize kwa makini na kuambia kitu ambacho ni principle based, cha kikanuni, cha kibiblia, sio cha kusimuliwa, sio cha kufundishwa, cha ambacho nimekiishi, na uhakika ukisikiliza, ukifuata, kitakubadilisha na utakiishi, na maisha yako kwanza ya kiuchumi, ya kiroho yatakuwa sawasawa, alafu mbinguni utaenda ukiwa kwenye hali nzuri. Usije ukafika mbinguni kama Lazaro. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mithali sura ya 18 mstari ule wa 16, nitaanza na ule mstari. Kumbuka somo letu, usipoteze dira. Tunajifunza kwamba Mungu akikupa kipawa, Mungu akikupa karama, ni mtaji au ni uwekezaji wa kukusaidia kumiliki na kutawala. Mithali sura ya 18 mstari wa 16, Biblia nilionayo inasema zawadi ya mtu humpatia nafasi. Zawadi ya mtu humpatia nafasi. Alafu sehemu ya pili inasema humleta mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo Lile neno zawadi ambalo limetumika pale, linatumika pia neno karama, linatumika pia neno kipawa. Kwa hiyo ni sawa tukisema kipawa cha mtu au karama ya mtu humpatia nafasi, lakini pili humleta mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo unaona mambo mawili kwenye jambo la kwanza nalotaka nikuonyeshe ya kwamba kipawa au karama ni fursa, ni nafasi au ni mtaji ambao Mungu ameweka ndani yako, kila mmoja wetu. Kipawa, karama ni fursa, ni mtaji ambao Mungu amedeposit, ameweka ndani yako kukutengenezea mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kukupatia nafasi. Kukupatia nafasi. Anasema zawadi ya mtu humpatia nafasi. Biblia ya Kiingereza imetumia neno maketh room. Kipawa cha mtu kinamtengenezea mtu, tukisema kwa maana rahisi, chumba, kinakutengenezea chumba. Kwa maana nyingine kinakupa mipaka ya kiumiliki, kinakutengenezea nafasi ya kiumiliki. Nitakupa tafsiri kadha wa kadha za Biblia, alafu nitakueleza kwa undani maana yake nini. Lakini nataka uone jambo la kwanza ambalo nataka ujifunze, kipawa, karama ambayo Mungu ameweka ndani yako ni mtaji, ni uwekezaji, ni nafasi moja kukupatia nafasi. Ukisoma mstari huu kwa Biblia Contemporary English Version, Biblia hii inasema a gift will get you to see anyone. Karama itakusaidia kumuona yeyote. Kipawa kitakusaidia, kitakuwezesha kukutana na yeyote. Biblia ikisema yoyote inamaanisha yoyote. Maana yake hakuna mtu katika ulimwengu huu ambaye ukitumia huu uwekezaji, mtaji wa kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, hautaweza kumuona. Haleluya. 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 Good News Translation yenyewe inasema, do you want to meet an important person? Inauliza swali, do you want to meet an important person? Anasema, je, wataka kumuona mtu mashuhuri? Unataka kumuona mheshimiwa? Unataka kumuona mtu wa muhimu? Alafu inamalizia sehemu ya pili inasema, take a gift and it will be easy. Tumia karama, tumia kipawa, tumia zawadi na itakuwa vyepesi kumuona mheshimiwa. Haleluya. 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 New American Bible nayo inatuambia pia, gifts clears the way for people, winning access to the great. Naipenda hii inasema kipawa au karama kinakusafishia njia, clears the way for people, inakusafishia njia ili uweze kufanikiwa, winning access to the great, ili uweze kufanikiwa kuwafikia wakubwa au waheshimiwa. Maana yake kama vile unavyoona misafara ya viongozi barabarani, hiyo ndio kazi ya karama. Ukitaka kufika Ikulu pale Dar es Salaam haraka, ukakutana na mheshimiwa rais ambaye ni great, ni mtu mkuu. Biblia inasema moja ya kitu ambacho karama imepewa kukufanyia is clearing the way, kuweka ving'ola mbele yako, kukusafishia hiyo njia ili uweze kufika haraka, na sio tu ufike, uweze kuvuta attention ya huyo mtu mkubwa na kuonana naye. Kwa hiyo karama inafanya kazi ya kukusafishia njia upite kama vile msafara wa viongozi unavyopita na kufika kumuona mtu mkubwa. Nani asiyetaka kuwa na karama ndani yake kwa faida hizi? Haleluya. Kwa hiyo moja, karama ni uwekezaji, karama ni nafasi, karama ni mtaji wa kukupatia nafasi. Ukiwa na karama, Mungu amekutengenezea njia ya kufika mafanikio haraka.
Ukiwa na karama, Mungu amekutengenezea jambo la kuweza kukufikisha kufika mahali unakotaka kufika haraka. Wakati wengine wanatafuta connection, wanatafuta wajomba, wanatafuta nani atushike mkono. Na Wakristo ni wazuri kwenye hii. Unatoa, kuna mtu unamfahamu sehemu fulani, najua bishop yuko karibu na mheshimiwa labda Kabudi au mheshimiwa fulani, ngoja nimpigie simu anipe mchongo aniunganishe. Mwishoni unaishiwa kuwa frustrated kwa sababu si kila mtu atakuwa connected, si kila mtu ataunganishwa kwa mheshimiwa, si kila mtu atakuwa na hiyo bahati kwa sababu moja au nyingine. Lakini ndani yako kuna kitu ambacho Mungu ameweka kingeweza kukufanyia vizuri zaidi kufika huko unakotaka kufika kuliko kumtegemea mtu mwingine. Haleluya. Yeremia anasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, na inasema maneno magumu ya kiuchumi. Anasema huyu mtu anayemtegemea mwanadamu atakuwa kama fukara nyikani, atakuwa kama fukara nyikani. Moja ya maneno yametumika pale ni kwamba utakuwa declared bankrupt. Bankrupt ni neno la kitaalamu sana ambalo mtu anatangazwa kuwa muflis baada ya mchakato wa kimahakama. Mahakama inaamua kesi ya kwamba huyu kwa hali yake ilivyo kweli hafai tena kufanya biashara, ni muflis, inakutangaza. Yeremia ile ndio inavyosema, mtu anayemtegemea mwanadamu amejitangazia kiroho kuwa mufilisi kwa sheria za kimahakama. Haimaanishi uhitaji watu, lakini kabla hujahitaji watu, Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako ambacho kingekusaidia kufika unakotakiwa kufika kiwepesi zaidi. Jambo la pili ambalo nataka uone kwenye pointi ya kwanza ni kwamba kipawa, Mungu anapoweka kipawa ndani yako, amekupa mtaji, amekupa uwekezaji wa kukuleta mbele ya wakuu, kama ambavyo nimeongea, wa kukuleta mbele ya wakuu. Na hapa nataka uelewe jambo la msingi sana, ya kwamba kipawa na nyota haviwezi kutengana kibiblia. Kimsingi tungeweza kusema kibiblia, nyota yako ndiyo kipawa chako. Najua vijana wengi mmeenda kutafuta kusafisha nyota kwa waganga. Vijana wengi nasoma magazeti ukitaka kujua nyota ya siku uliyozaliwa ikoje. Na wengi tunapoteza muda huko na pesa. Wengi tumeenda kutaka kusafisha nyota. Na ni jambo la kiroho, hata kibiblia nyota ni jambo la kibiblia. Lakini jambo kubwa ambalo nataka ujue ni kwamba hauwezi kutenganisha kipawa au karama ambayo Mungu amekupa na nyota. Kimsingi kipawa chako ndiyo nyota yako. Na kwa sababu kipawa ni nyota, ukigundua huo uwekezaji ambao Mungu ameweka ndani yako, maana yake kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya, hiyo nyota itang'aa. Na hiyo nyota iking'aa, moja ya kitu itakachokusaidia ni kukupeleka mbele ya wakuu. Sasa kwa muda wako unaweza kusoma Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili, sababu ya muda hatutasoma, lakini Mathayo sura ya pili inaeleza kuanzia mstari wa kwanza ile sura nzima habari za jinsi Kristo Yesu alivyozaliwa. Na Biblia inasema walikuweko mamajusi wa mashariki wakaiona nyota ya Yesu. Walivyoiona nyota wakaifuata. Walipofika kwa mfalme Herode wakauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tumekuja ili tumsujudie. Biblia inasema walivyosikia ile salamu ya mamajusi, Herode na Yerusalemu yote wakafadhaika. Kwa nini? Kwa sababu nyota iliyoonekana ilikuwa imebeba mtaji wa kile ambacho huyu aliyezaliwa amepewa kuja kukitimiza. Na unasema unajuaje? Walitambulisha wakasema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kumbuka hawa walikuwa sio wacha Mungu, walikuwa ni wanajimu. Lakini walivyoona nyota ya Yesu, hawakuona nyota, waliona na kipawa kilichokuwa ndani yake, mfalme wa Wayahudi. Herode na Yerusalemu walisikitika kwa sababu nyota ilikuwa imebeba kipawa cha anayezaliwa. Ikaanza mipango ya kutaka kumuua Yesu. Lakini nataka uone, angalia hata zawadi, sura ile ya pili, Injili ya Mathayo mstari wa 11 nafikiri inazungumzia zawadi ambazo mamajusi walimletea Yesu. Ukiangalia zile zawadi zilikuwa ni za kinabii kwa kile ambacho Yesu amebeba.
Zilikuwa za kinabii. Walimletea dhahabu. Dhahabu kibiblia ni ufalme au utakatifu. Kwa hiyo walivyokuwa wanatoa dhahabu kama zawadi, walikuwa wanamtangaza ya kwamba ni mfalme ajaye. Walimpa uvumba. Uvumba ni jambo la kikuhani. Kwa hiyo walikuwa wanatangaza ya kwamba amebeba ofisi ya kikuhani ndani yake. Walikuja na manemane. Wote tunaosoma Biblia tunajua ya kwamba manemane ilitumika kupakwa miili ya watu kwa ajili ya maandalio ya maziko. Kwa hiyo walikuwa wanatangaza ya kwamba pia kama mfalme wa Wayahudi, mwanadamu atakufa, atazikwa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Nakwambia yote haya ili uone ya kwamba kipawa ni nyota, na kipawa chako ukikiheshimu na ukakigundua ndani yako, nyota yako haiwezi kuzuiwa. Automatically yale ambayo umebebeshwa na Mungu yataanza kufunguka kiuchumi, kiroho, kiutawala. Watu hawataweza kujizuia kukutengenezea nafasi ambayo wanatakiwa kutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikupa kipawa au karama ni uwekezaji, ni mtaji wa kukusaidia uweze kumiliki na kutawala. Pointi yangu ya kwanza, kipawa ni fursa ya kukutengenezea nafasi, kukuongezea mipaka. Kwenye pointi hii ya kwanza pia, kipawa ni nyota yako na ni fursa ya kukuinua ili uweze kukaa pamoja na wakuu. Yesu alifahamika kwanza kwa Herode wakati wa kuzaliwa pekee. Kwa nini? Kipawa ambacho kilidhihirika kwa nyota kilimtambulisha kwa Herode na Yerusalemu yote. Jambo la pili la msingi sana, jambo la pili la msingi ambalo nataka uone, karama ambayo Mungu amekupa, karama ambayo Mungu ameweka ndani yako ni sarafu. Mwambie jirani yako, karama ni sarafu. Mwambie karama ni fedha. Tunapozungumzia uwekezaji kiuchumi, maana yake huwezi kuepuka kuzungumzia fedha. Kwa hiyo karama ni fedha, karama ni sarafu. Na kwenye ulimwengu wa sasa, unajua fedha, kama umesikiliza masomo mengine, na labda tu niseme tuna somo kila saa 12 asubuhi kwenye akaunti yetu ya YouTube inaitwa Word Eternal Ministry, inaitwa Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Na hapa nafundisha kila saa 12 asubuhi masomo ya kiuchumi kwa dakika zisizozidi 10, kati ya dakika 7 mpaka 10 kila saa 12 asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia masomo mengi ya kiuchumi. Sasa tuna series nafikiri leo ya 265. Kuanzia Januari tarehe 1 tumeanza mpaka leo hatujamisi siku moja. Kwa hiyo tuna zaidi ya masomo 265 kwenye ile channel. Unaweza ukafuatilia, itakusaidia kiuchumi. Lakini pia tuna vitabu, kama utapata fursa, sina hakika wenzangu wameweka wapi, lakini kuna vitabu vya uchumi wako kule nyuma na vingine unaweza ukapata pale kwa wenzangu. Lakini moja ya kitu ambacho nimekuwa nikifundisha, na nafikiri mwaka huu hapo baadaye kidogo Mungu atanipa neema ya kukisema zaidi, kiuchumi, ukizungumza fedha, ili iwe fedha lazima iwe na vigezo vikubwa vitatu. Vitatu vitaifanya iwe fedha. Kigezo cha kwanza ni lazima iwe na umbo. Hakuna fedha isiyo na umbo. Na umbo ni nini? Umbo ndio jinsi ilivyotengenezwa na muonekano wake wa nje. Ndio maana tuna shilingi 10,000 unaitambua kwa umbo lake. Tuna shilingi 5,000 unaitambua kwa umbo lake. Tuna shilingi 500 ya coin unaitambua kwa umbo lake. Tuna dola ya Kimarekani ina umbo lake. Tuna euro ina umbo lake. Fedha, kigezo cha kwanza, lazima iwe na umbo. Kwa sababu ya mabadiliko ya kiteknolojia, umbo kwa sasa pia sio lazima liwe physical, linaweza likawa kidijitali. Kwa hiyo tuna fedha za kidijitali ambazo hazikamatiki kwa umbo la kawaida. Ndio utasikia kuna vitu vinaitwa bitcoins na vitu vingine. Ni fedha lakini kidijitali, hauwezi ukaona umbo lake kwa jinsi ilivyo ya kawaida ya mwili, lakini sharti iwe na umbo. Kigezo cha pili, ili fedha iwe fedha, lazima iwe na nafsi. Fedha ina nafsi. Nafsi ya fedha ni sheria zinazoifanya hiyo fedha iwe fedha.
Utaona kila fedha ulionayo ya Tanzania imeandikwa hii ni fedha halali kwa malipo ya kiasi fulani ya Kitanzania. Maana yake sheria ya nchi ya Tanzania inaitambua kwa malipo halali ya kiwango unachotaka kulipa. Ukienda Kenya watakuwa na maneno hayo hayo. Ukienda Marekani wataita ni legal tender, watakuwa na maneno hayo hayo. Kwa hiyo fedha ili iwe fedha, jambo la pili lazima iwe na nafsi. Nafsi ni sheria. Ikikosa uhalali wa kisheria tunaita ni feki, hata kama ina umbo itakuwa ni bandia. Jambo la tatu ambalo lazima fedha iwe nalo ni roho. Jambo la tatu ni roho. Roho ya fedha ndio inaamua thamani ya fedha. Kwa hiyo fedha yoyote lazima iwe na haya mambo matatu. Lazima iwe na umbo physical au la kidijitali, lazima iwe na nafsi na lazima iwe na roho. Nasema hivi kwa sababu nimekwambia karama ni fedha, karama ni sarafu. Na kwa hiyo ili ikidhi kuwa sarafu ya uwekezaji lazima pia iwe na haya mambo matatu. Sasa jambo la msingi sana, umbo kama nilivyokuambia linaweza ikawa la kawaida au lisiloonekana. Kwa hiyo usipate shida kwamba karama inaonekana namna gani. Jambo la pili, lazima iwe na nafsi, maanake lazima iwe na sheria ambayo inaithibitisha ya kwamba inaweza kuwa fedha. Na sheria yenyewe ukiangalia Biblia yako, Mithali sura ya 17 pale nyuma kidogo, Mithali sura ya 17 mstari wa 8, Biblia inasema namna hii, inasema kipawa, inasema sheria ya ulimwengu wa roho ya kibiblia inatambua kipawa namna hii. Inasema kipawa ni kama kito cha thamani. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho.
Kwa hiyo nilikuwa nasema ili kipawa kiwe fedha, maana yake lazima kikidhi vile vigezo vitatu: cha umbo, cha nafsi ambayo ni sheria, lakini pia iwe na kigezo cha kiroho ambayo nimekupa ile mistari ya Warumi sura ya kwanza mstari wa 11, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza, ambayo inazungumza ya kwamba ziko karama za rohoni. Maana yake karama ni jambo la kiroho. Karama ni jambo la kiroho. Na kwa hiyo karama ni uwekezaji, inakidhi kuwa fedha, inakidhi kufanya manunuzi na kuwa na thamani sawa na vitu vingine ambavyo vinatumika kwa thamani na kwa kipimo cha kidunia. Kwa hiyo Mungu akikupa karama, Mungu akikupa kipawa, amewekeza, amekupa mtaji wa kuweza kufanikisha kiuchumi ndani yako. Wasomaji wa Biblia wanajua Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza hadi wa tatu jinsi unavyosema. Ngoja nikusomee pale kidogo. Isaya sura ile ya 55 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Biblia inasema, haya kila aonaye kiu njooni majini. Alafu anasema naye asiye na fedha, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Hii sentensi kiuchumi, sisi wanauchumi haiko sawa sawa, kwa sababu anasema kila mwenye kiu anayeona kiu njoo unywe, kila aliye na njaa njoo. Lakini anasema na asiye na fedha naye aje. Alafu angalia neno linalofuata, anasema aje, sio achukue, sio asaidiwe, sio apewe bure, njoo nunueni mle. Swali linakuwa, unanunuaje bila fedha? Unanunuaje maji bila fedha? Unanunuaje chakula bila fedha? Kwa hiyo ikisema kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, maana yake hii sentensi imebaki kuwa ya kibiashara. Imebaki kuwa ya kibiashara kwa maana ya kwamba bado hata asiye na fedha atahitaji kununua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia, anasema tena naam njooni, alafu anasisitiza. Ukifikiria kwamba alikosea mwanzoni, anarudia tena, anasema njooni nunueni divai na maziwa. Alafu angalia, ukifikiri pia alikosea mwanzoni kusema bila fedha, anarudia tena, anasema mnunue divai na maziwa bila fedha. Alafu anasema jambo gumu zaidi, anasema na bila thamani. Biblia yako kama unaisoma kama mimi, haraka haraka ni kama haiko sawa sawa. Kwa sababu unawezaje kununua? Basi tungekubali bila fedha, unaweza ukanunua, kwa sababu wale tumesoma soma kidogo, unajua kuna vitu vinaitwa barter trade.
Watu walikuwa wanabadilishana mahindi, huyu ana maharage, wanabadilishana. Huyu ana kuku, huyu ana labda anahitaji nyama ya ng'ombe, wanabadilishana. Basi bila fedha tungekubali, lakini sio bila thamani. Maana yake bila thamani hata hiyo barter trade haipo. Hata hiyo biashara ya kubadilishana vitu haipo. Inaweza kuwepo kama unatoa kama msaada au umeamua kutoa sadaka, kwa sababu ina kitu kingine ambacho inabeba. Lakini kwa sababu ni lugha ya sokoni, maana yake lazima uwe na kitu cha kutoa ili uweze kununua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijifunza namna hii, nikaanza kufuatilia Biblia yangu ya kwamba je, kuna jambo jingine kimaandiko ambalo linaweza kumpa mtu, ikiwemo wewe kijana, nguvu ya kununua bila fedha, nguvu ya kununua bila thamani. Na nikagundua kuna mambo kadha kwenye Biblia yanakupa hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ni hili ninalokuambia, kipawa kinakupa hiyo nguvu. Biblia imesema sio tu kito, ni kito cha thamani, na kila kigeukapo kinafanikiwa. Maana yake kipawa ni moja ya sarafu ya kiroho, na ziko nyingine kama 10 mimi ambazo nimeziona, ikiwemo damu ya Yesu. Sasa Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa hiyo damu ya Yesu nayo ni sarafu kiroho, na vitu vingine ambavyo Biblia inatuonyesha. Kwa sababu ya muda, sina muda wa kukueleza, lakini nataka nibaki kwenye kipawa. Kwa hiyo kipawa ni sarafu, ni fedha kiroho, kwa sababu kwanza imekizi vile vigezo vitatu, lakini pili, kulingana na hii Isaya, kuna vitu ambavyo si fedha kama ulivyozoea kwa jinsi ya mwili, lakini kwa sababu roho ndio itiayo thamani, kiroho vina thamani ya kukupa, kitaalam tunaita purchasing power, nguvu ya kununua vile vitu ambavyo unahitaji, vya mahitaji yako ya kila siku, vya uwekezaji, hata kama hard cash, fedha inayoshikika haionekani. Na hicho ndicho Mungu ameweka ndani yako. Sasa inaweza ikawa ngumu sana wengi kukubaliana na mimi, lakini sisi tunajua ya kwamba huku duniani na wewe upo hapa, nguvu iliyo kubwa kuliko zote ya kiroho ni nguvu ya Mungu tunayemwamini. Kuna mtu ana mashaka na hilo? Hakuna mtu ana mashaka na hilo. Sasa nikuulize swali, kama watu wa giza wanaweza kuja dukani akaongea na wewe, ukampa biskuti, ukampa soda, akaondoka, baadaye ukagundua umepata hasara, amekuibia, na kwa hiyo umempa biskuti, umempa soda pasipokuwa na fedha. Wengi mnasema chuma ulete. Chuma ulete ni nini? Labda fedha imekuja ambayo sio fedha, umeikubali, au imekuja ina nguvu nyingine inaondoa na fedha zako, au mtu amekuja hana fedha, ukaona ni kama amekupa fedha, ukamhudumia na chenchi ukamrudishia. Baadaye unagundua, sisi vijana tunasema umepigwa. Ni nguvu gani imetumika kukufanya uone ile ni fedha na kumhudumia kama mteja mwingine aliyekupa fedha? Ni wazi sio nguvu ya fedha, kwa sababu hana fedha. Ni wazi sio thamani alichokibeba, kwa sababu hakina thamani. Nini? Roho aliyobeba. Ile roho inatia thamani ya kile anachokiamini, na akinuia akija unamhudumia kama mtu mwenye pesa. Sasa kama tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu kuliko nguvu nyingine yoyote huku duniani, unapata shida gani kuamini ya kwamba na wewe bado unaweza ukaenda sehemu ukapata mahitaji yako ya kiroho, ya kiuchumi, pasipo kutegemea fedha wala thamani ambayo umeizoea inaonekana? Hapa ndipo shida kubwa inapokuja ya kiimani. Lakini nataka nikwambie kwa ushahidi mwingi wa kimaandiko, kuna vitu ambavyo ukiwa navyo hautaangalia fedha unayoiangalia, hautaangalia mfumo wa dunia unavyotaka uangalie. Nyie mnakumbuka mfano wa Yesu na Petro. Walipokuja watu wanataka kodi, na ikawa inatakiwa nusu shekeli kwa kila mtu. Na alivyouliza, je, ni halali sisi kulipa kodi? Na ikaonekana ni halali kulipa kodi. Ninyi mnajua hakuwa na fedha, hakuwa na nusu shekeli. Lakini nini alifanya? Akamwambia, nenda ukatupe ndoano. Samaki wa kwanza utakayemvuta mpanue mdomo, ndani yake utakuta shekeli moja. Kalipe nusu shekeli yako na nusu shekeli ya kwangu. Je, haya ni mazingaombwe? Ulikuwa ni uchawi? Maana tukisema mwingine anafikiri hao ni wachawi wanafanya hivyo. Hapana. Kuna upande wa kiroho ambao hujaujua, Ambao umefanya ulichonacho ndani yako usione thamani ya hicho ulichonacho. Ukijua ulichokibeba, mamajusi watakuletea dhahabu, mamajusi watakuletea uvumba, mamajusi watakuletea manemane. Fedha itakufuata, mahitaji ya kidunia yatakufuata, kwa sababu una commanding power ambayo umejua ya kwamba unayo. Mojawapo ni kipawa ulichonacho. Shida kubwa sana, wengi wakishajua wana kipawa, wazo linalofuata napataje fedha kutoka kwenye hichi kipawa, na hiyo ni wrong formula. Ukienda hivyo umekosea formula. Kwa hiyo kuna formula ambayo ni sahihi, na mimi nataka nikupe mambo mawili kabla sijamaliza. Jambo la kwanza, hakuna fedha ambayo inapatikana bure. Kila fedha inakuwa earned kitaalam. Kila fedha lazima itafutwe na ipatikane. Kwa hiyo kuna namna ya kila kitu ambacho ni fedha kiroho kukipata. Na sisi tunasema kiutaalamu, fedha yoyote ambayo hauja earn, ambayo haujapata, haiji na hekima ya kuizalisha. Ndio maana wengi wanashinda bahati nasibu, kesho yake ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu ni fedha wamepata, hawakuizalisha, haiji na hekima ya kuiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo mawili navyoelekea kumaliza. Jambo la kwanza, unafanyaje ili kuhuisha? Naita kuhuisha kipawa chako kiwe fedha. Tumeshaona kwa ushahidi ambao nimekupa ya kwamba kipawa kinaweza kuwa fedha. Sasa unafanyaje kuhuisha kipawa ambacho unacho ndani, aidha hujui unacho au umejua lakini hakijakusaidia kiuchumi? Na hapa kuna mambo au kuna cycle, kuna mduara wa mambo matano. Kuna mduara wa mambo matano. Ili kipawa, karama iwe fedha, uihuishe. Ili uipate kama fedha, kuna mambo matano ya msingi ya kufanya ili kuhuisha. Jambo la kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Jambo la kwanza, usidharau kipawa ulichonacho, kitumie. Mwambie jirani yako usidharau kipawa ulichonacho, alafu mwambie kitumie. Hilo ni jambo la kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 14. Biblia inasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Hiki kipengele cha pili kinathibitisha pia kwamba karama ni jambo la kiroho, kwa sababu imepatikana, imehuishwa kwa kuwekewa mikono ya wazee na kwa neno la kinabii. Maana yake ni jambo la kiroho. Lakini angalia maneno yanayotangulia yanasema usiache kuitumia. Kiingereza kimesema neglect not, usidharau karama. Wengi sana hawajabadilisha karama walizonazo kuwa fedha kwa sababu wamedharau hiyo uwekezaji ambao Mungu ameweka ndani yao. Wengi sana hatujabadilisha vipawa vyetu kuwa fedha kwa sababu tumeona ni uimbaji tu, ni upigaji kinanda tu, kila mtu anapiga, ni bass guitar hilo hilo kila mtu anapiga, ni solo guitar hilo hilo, umeona kama vile ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo umekidharau. Wengine hawakitumii. Kwa hiyo ili uweze kuprocure, ili uweze kununua, ili uweze kupata hii sarafu ya kipawa, hakikisha haudharau kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako na hakikisha unakitumia. Jambo la pili, ili uweze kuhuisha, kufanya karama yako iwe kipawa, hakikisha unaichochea. Hakikisha unachochea hicho kipawa. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. Angalia, imewekwa ndani yako na iliwekwa kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa hiyo karama ni kitu cha kiroho, karama ni uwekezaji Mungu ameweka ndani yako ili iwe na faida kama fedha. Hakikisha unaichochea. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukishajua unayo, usidharau, anza kuitumia.
Usijilinganishe na mwingine ambaye tayari kwa kiwango cha juu, kwa sababu wewe sio yeye. Wewe anza na ulicho nacho. Usijilinganishe na mwingine mwenye uwezo mkubwa, kwa sababu wewe sio wewe. Wewe anza na ulicho nacho na usikidharau. Kikisha anza kukamata njia, Biblia inasema chochea. Chochea maana yake nini? Maana yake sasa anza kutafuta nini huna yule ambaye unatamani kuwa kama yeye anacho. Anza kuona wapi unakosea ili urekebishe, ufanye sawa sawa. Hiyo ni mchakato wa pili kuifanya karama iwe fedha. Unaweza kusoma pia Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 15. Korintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 15. Hatua ya tatu ya kuifanya karama yako iwe fedha, ili uiuishe iwe fedha, hakikisha unahudumia. Toa huduma. Toa huduma. Karama ambayo haitumiki kwa mlango wa huduma ni kama imekufa. Karama ambayo haitumiki kwa manufaa ya huduma ni kama haipo. Kwa hiyo ili uihuishe, hakikisha unahudumia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 ule mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10, Biblia nilionayo inasema hivi: kila mmoja, kila mmoja, emsema kila mmoja. Hey, anasema kila mmoja kwa kadri, maana yake kwa kipimo, kwa kiwango alivyoipokea karama. Sema karama. Kwa hiyo kila mtu ana karama ambayo amepokea. Sasa kwa kiwango, maana yake ndio lazima uwe umeanza mwendo wa kutokuidharau na kuitumia, lazima uwe umechochea. Unapofika stage ya tatu, anasema kwa kadri ulivyopokea hiyo karama, anasema itumieni. Lakini angalia maelekezo, itumieni kwa kuhudumiana. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Na ukiendelea mstari wa 11 unaona maelekezo yanayofuata, lakini nataka uone maelekezo mengine ambayo yatahuisha karama yako ili itumike na iwe fedha, ni kuhudumu. Sema kuhudumu. Sema tena kuhudumu. Sasa kuhudumu ni tofauti na biashara. Unajua ni vitu viwili tofauti, na nitakwambia baadaye kidogo. Lakini hakikisha unahudumu. Kuhudumu ni service. Kuhudumu ni service. Maana yake toa matazamio yako na malengo yako kwenye karama yako kukupa mafanikio au faida za kiuchumi kwanza. Weka msisitizo kwenye kuhudumiana. Anasema mhudumiane kwa kadri ya ile karama na neema ya Mungu aliyowapa. Kwa hiyo hakikisha unahudumu. Hilo ni jambo la tatu la kuactivate hiyo coin. Unajua fedha zinavyokuja mara nyingi haziwi active. Hata ukienda pale BOT watakwambia. Zikija fedha ukijaribu kuiba njiani zinaweza zisikusaidie. Kwa sababu mifumo mingi ya kifedha, fedha zinakuja in a raw form, zinakuja kwenye mfumo ambao haziwezi kutumika. Alafu kuna process inafanyika pale Benki Kuu ya kuchanganya vitu fulani, fedha inakuwa active. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha lakini ni raw, ni dead money, haitakusaidia. Sasa ili iwe active unahitaji kuihuisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mithali 25 mstari wa 14 nafikiri unatuambia hivyo kwa habari ya karama. Anasemaje Mithali 25:14? Anasema ziko karama za uongo. Maana yake unaweza ukawa na karama lakini ni fake. Sasa au unayo lakini ni inactive. Ili uifanye active, uihuishe, huu mchakato wa mambo matano unahitaji ufanye. Usidharau, itumie, ichochee. Jambo la pili. Jambo la tatu, hudumia. Jambo la nne, itengeneze. Hakikisha unaitengeneza karama yako. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 5. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 5, Biblia inasema namna hii: basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu. Alafu angalia, watangulie kufanyaje? Anasema watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema. Kutengeneza nini? Karama yenu mlioahidi tangu zamani. Kwa hiyo karama ili iwe fedha lazima itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 8 pale nyuma kidogo mstari wa 20, nafikiri Paulo anasema ilinipasa kuja kwenu ili muweze kupata karama ya pili. Maana yake lazima iboreshwe, lazima itengenezwe. Unaboreshaje? Ongeza kama kuna utaalamu unatakiwa kuongezwa.
Kama kuna continuing professional development fanya. Usiishie tu kwamba nimejua kinanda level 8. Usiishie tu kwamba nina degree ya uchumi. Usiishie tu kwamba nina degree ya afya. Kuna vitu ambavyo kila siku vinabadilika, vinaitwa continuing development education. Hakikisha unaboresha, hakikisha unaitengeneza, hakikisha unapata mafunzo zaidi ya kuboresha kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na hatua ya mwisho ya kuhuisha karama yako, hudumia. Hakikisha unahudumia. Hudumia imejirudia. Hakikisha unahudumu. Kwa hiyo usidharau, itumie. Ukishaanza kuitumia, hiyo momentum ikija ichochee. Hata kama unakosea. Inawezekana wengine wanaimba KF, wewe uko KC, ili mradi umepatia kupiga KC sawa sawa, isikupe shida sana at that stage. Akija kukushtua mwingine unakosea, sasa inakuwa ni alert ya kwamba okay, kumbe kuna pattern natakiwa nifuate. Lakini usiache. Kama hakuna mpigaji na watu wote pengine hawajui, hakuna atakayejua umekosea ufunguo. Haleluya. Haleluya. Wakija kushtuka umekosea, wimbo umeisha. Mmeabudu, mmesifu. Haleluya. Haleluya. Miaka fulani wakati na shauku sana ya kujifunza gari. Sasa vijana, sio mfano mzuri sana, msiige huu, lakini nataka nikupatie mfano wangu. Nilikuwa na shauku sana ya kujifunza kuendesha gari. Na magari yaliyokuwepo pale yalikuwa ni manual, sio automatic. Kwa hiyo siku moja nimepanda daladala, vilikuwa vidaladala vidogo vile zamani, mnajua Dar es Salaam. Natoka Buguruni naenda Posta. Kwa hiyo nimekaa siti ya mbele, nimevizia nikae siti ya mbele. Kwa nini? Nataka kuona dereva anavyobadilisha gia, anafanya nini gari iende. Kwa hiyo nikatoka Buguruni namwangalia dereva, anakanyaga clutch, anabadili gia, anaweka accelerator. Namsoma, namsoma, namsoma. Jioni navizia tena gari ambayo mbele, unajua kuna daladala pale mbele akikaa dereva inabaki siti moja, kwa sababu katikati kuna dungu mtu hakai. Hizo ndo nilikuwa navizia. Ili nikikaa niwe nimekaa mimi na pembeni amekaa dereva. Namwangalia. Siku hiyo nikamuuliza dereva, hivi mbona kama kuendesha gari ni rahisi sana? Akaniambia ni kweli kabisa, rahisi. Angalia hapa chini. Akaanza kunipa shule. Hapa kuna clutch, hapa unajua brake, hapa accelerator. Kwa hiyo kubadili gia unafanya hivi. Anabadilisha tu rahisi. Tunaenda. Una balance. Akanipa shule kutoka Posta mpaka Buguruni. Nikaona gari kuendesha rahisi sana. Kwa hiyo siku moja nimeachia ufunguo wa kuosha gari. Nikaingia ndani ya gari nikawasha. Nilivyowasha gari, ili utoke pale ilipo lazima uende reverse. Habari njema, niliweza kutoka reverse. Nilivyotoka reverse tulikuwa ni sehemu ya quarters, kwa hiyo nika compound kama kana round unaweza kufanya. Nikageuza, nikaweka gia namba 1. Sikukosea mtu wa Mungu. Nikabalance mafuta, sikukosea. Gari ikaondoka. Nikaanza kwenda, inatembea. Pale chini ilikuwa ni kota za maafisa wa polisi. Wengine mnajua pale Buguruni Malapa hapa. Pale palikuwa pana garage chini. Kwa hiyo kuna mafundi wako pale, lakini huo muda nilivizia wameenda lunch. Kwa hiyo wametoka. Sasa wangenizuia wanajua sijui. Sasa wamekula, wako jirani wanakula. Ghafla nikasikia nakimbiliwa nagongewa vioo. Moja ya mafunzo sikupata ni unashushaje vioo. Kwa hiyo kuna joto la Dar es Salaam na ndani pamechemka na mimi ninaloa jasho, siwezi kukueleza. Lakini sijui unafungua wapi vioo. Moja ya kitu Mungu amenijalia ni kutokupaniki. Nilivyoona wanakuja wamevamia gari kama mafundi watatu, sikupaniki. Jambo jema na habari njema, nilikumbuka breki iko wapi, nikasimama. Sasa unafunguaje kioo? Sijui. Kwa hiyo walivyoona nimesimama, wakafungua mlango. Wanapiga kelele, wananiambia unaunguza clutch, unaunguza clutch. Nikajiuliza kuunguza clutch ndio nini? Naunguzaje clutch? Kwa hiyo jamaa akaniambia wewe umeweka gia bado umekanyagia clutch, inanuka mpaka barabarani. Nikajua oh, kumbe tena kuna kuachia clutch. Kwa hiyo hapo natetemeka, sikuweza kurudisha gari parking, ikabidi wanisaidie. Lakini kutoka hapo fundi mmoja akaniambia wewe una kichwa kizuri, kesho nakufundisha gari. Na akanifundisha na ikawa mwanzo wa kuendesha gari. Sio mfano mzuri. Sio mfano mzuri kwa sababu mwanangu Prosper ukiiba gari sijui kama nitakusamehe. Lakini ni mfano mzuri kwa maana ya kwamba Niliona na kipawa naweza nikafanya bila kufundishwa, nikapata maelekezo kidogo, nikaanza kufanya kile nilichokuwa nacho, sikudharau ya kwamba ninaweza, nikaichochea, nikatoa gari ilipo. Lakini sasa ilibidi niiboreshe. Ndio matengenezo ambayo tumesema sasa inabidi ufundishwe ili uwe uliye bora zaidi. Na kadri unavyofanya, unafanya kwa sababu gani? Motive iliyokuwa inanisukuma mimi kujifunza gari kubwa ni kwa sababu tulikuwa tunakata majani ya ng'ombe, na pale tulipokuwa tunakata majani ya ng'ombe madereva walikuwa wanasumbua. Kwa hiyo wakati mwingine mmeenda polini, mmekata majani ya ng'ombe, dereva hayupo, ameondoka, amewaacha, ameenda kuzurura. Mnalazimika mumsubiri mpaka aje mpakie majani ndio muondoke. Nikasema mimi nitajifunza gari niwe naendesha mwenyewe. Kwa hiyo motive nzuri, lakini iboreshe ili iwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kabisa. Jambo la mwisho, ukiona kwenye huu mchakato wa kubadili kipawa chako kiwe fedha, utaona ni mchakato wa mambo matano. Katika haya mambo matano, jambo moja limejirudia mara mbili, nalo ni kutoa huduma. Maana yake ni kwamba ukitaka kwenda stage inayofuata, hatua inayofuata ya kipawa chako kukufanya kuwa mtawala, kipawa kukufanya kuwa mtawala, napo ni mchakato huu nimeukwambia, ni kipawa chako kuwa fedha, kukutengenezea nafasi ili kipawa kikufanye kuwa mtawala kwenye eneo, uwe na dominance kwenye eneo ambalo Mungu amekupa kipawa. Mambo nane ya msingi. Mambo nane ya msingi nitakutajia, alafu nitakueleza. Jambo la kwanza, kuna cycle nimeiona kwenye Biblia ya mambo nane ambayo lazima ufanye ili hicho kipawa ambacho tayari umekifanya kuwa fedha kikupe utawala. Sasa kikusaidie kupata mkate wa kila siku. Sasa kikufanye kuwa tajiri. Sasa kikufanye kuwa na utawala wa kiuchumi. Ninyi mnaita financial freedom. Kuna mchakato wa mambo nane. Moja, lazima uelewe. Lazima uelewe ya kwamba ni kanuni ya kiroho ya kwamba hatua moja inazaa hatua nyingine. Na huu mchakato wa hatua nane ni mchakato wa matokeo yanayotokea kwa kuzaliwa na hatua moja. Hatua moja na mtaji mkubwa ambao Mungu amekupa ndani yako ni kipawa. Kipawa ukishapewa ndani yako kinazaa hatua ya kwanza, kitu kinaitwa huduma. Lazima ujue hilo. Kipawa kikija, moja ya kitu kina demand cha kwanza ni service, huduma. Waraka wa kwanza wa Petro ile 4:10 tumesoma, mtumie hicho kipawa mkihudumiana. Kabla hakijawa fedha, lazima ukubali kiwe huduma. Na huduma mara nyingi sio lazima ikupe fedha. 90% itakuhitaji kujitoa wewe kuliko wewe unavyopata. Hiyo ndio huduma. Kwa hiyo sharti ujue ya kwamba kipawa kinazaa huduma. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 6 hadi wa 7. Hesabu sura ya 18 mstari wa 6 hadi wa 7, Mungu anaongea na Musa na wana wa Haruni. Anawaambia wana wa Haruni watawatumikia Israeli kwa sababu nimewapa ukuhani, angalia, kuwa huduma ya kipawa. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanatumika wakihudumia Israeli wengine. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa huduma ndani yao. Angalia makatazo, wasiwe na fungu kati ya Israeli wengine, kwa sababu Mungu ndiye fungu lao. Na Biblia inasema hilo linakuja kwa sababu wamepewa huo ukuhani kama kipawa, kama karama. Na kwa hiyo wito wa kwanza wa kipawa ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaanza, nitatolea samani wapigaji, nitatolea sana wapiga vinanda. Wewe unapiga kinanda, wito wako wa kwanza ni nini? Unataka kujifunza kinanda, wito wako wa kwanza ni nini? Unataka kujifunza kuendesha gari au unaona una karama ya kuendesha gari, wito wako wa kwanza ni nini? Utagundua wengi sana wamesikia kuna gari la mtaa linanunuliwa. Kwa hiyo wanaona fursa ya kuajiriwa kama madereva, na wengi wamegombana wakigombania magari ya mtaa. Wengi sana watasikia kuna mipango ya kununua kinanda, mpigaji zaidi anahitajika, aliyepo analipwa posho 50,000, anataka naye ajifunze kinanda. Wengi wameishia kuwa frustrated. Anayejifunza kwa sababu anapenda, huyo ataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naajibu swali la mtu mmoja sehemu ambalo aliuliza ya kwamba utajuaje ya kwamba jambo fulani ni wito wako?
Utajuaje ya kwamba hiki kitu ni wito Mungu amekupa? Utajuaje? Na mimi huwa nalijibu kwa kumtolea mtu mmoja ambaye nilimuona anahojiwa kwenye TV, mcheza golf mkubwa kipindi hicho. Napenda ule mfano ulinijenga sana. Aliulizwa, ukiwa nje ya uwanja wa golf unapenda kufanya nini? Akasema napenda golf. Akamwambia, sisi tunauliza ukiwa nje ya uwanja wa golf unapenda kufanya nini? Akajifikiria akasema napenda golf. Mtangazaji akamuuliza mara ya tatu akasema labda hujanielewa. Kama hauchezi golf, umekaa muda wako wa kawaida wa starehe, unapenda kufanya nini? Akamjibu akasema kama sichezi golf basi naangalia golf. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hiki ni kitu anakipenda. Ondoa mchezo wa uwanjani, ondoa pesa anayopata akiwa uwanjani, anapenda hata kukiona tu. And that is your calling. Hiyo ni karama yako. Nini unapenda kufanya tukiondoa fedha kama motive? Tukikuuliza leo, fumba macho hapa, tuseme haya maisha umehudumiwa kila kitu kama Isaya 55 anavyosema, utakula bila fedha, utakula bila thamani. Tukikuuliza je, samahani baba Mafumbi, bado unataka kuwa mchungaji? Bado utavaa kola? Tukikuuliza je, bado unataka kuwa mwimbaji, utaimba? Mwingine anasema naumiza koo, sihitaji kuimba. Mimi kama sio shida nisingekuwa mwimbaji. Kama sio shida hii nisingekuwa mwalimu. Swali la pili nitakuuliza, kama unafanya kazi au umeajiriwa, we ni kijana au uko kwenye huduma, ni wazo gani la kwanza linalokuja akilini mwako unapoamka asubuhi, unakumbuka ni siku ya kwenda kwenye kazi unayoifanya? Ukiweza kujibu hilo swali, litakwambia kama unachofanya ni kipawa chako au umekosea njia. Wengi sana wanaposti Ijumaa ya kwamba it is weekend. Ikifika Jumatatu, Blue Monday. Wanajiuliza asingekuwa hata public holiday. Sio kwamba hataki Jumatatu ije, akifikiri anaenda kukaa kwenye desk ya NSSF anahudumia watu wa mafao, akili yake inachoka kabla hajatoka kitandani. Lakini kuna mwingine kila akifikiria wale wazee kuwahudumia, anatamani usiku usingekawia kuisha. Kile unachotamani kukifanya fedha isipokuwepo, hicho ni karama yako. Kuza hicho. Tumia vile vitu vitano nimekuambia kukiactivate kuwa fedha. Sasa anza na mchakato huu wa kupeleka kwenye utawala, hakikisha unahudumia. Jambo la pili, huduma. Kipawa kinazaa huduma, jambo la kwanza. Jambo la pili, huduma ikishazaliwa nayo ikikomaa inazaa jambo linaitwa kuaminika. Huduma unapoifanya ikikomaa, hakuna kitu hakizai kiroho. Huduma inazaa uaminifu. Kwa hiyo kadri unavyojitoa kama kuhudumia watu, ghafla utaanza kuonekana, kwa sababu una keep time. Unafika kwenye muda wa ibada dakika kadhaa kabla, unafanya kinanda chako kwa uaminifu, hausubiri ulipo usilipo, umeondoka, unafanya kama huduma. Ukishaanza kufanya hivyo, kuna kitu kinaitwa uaminifu kitazaliwa. Watu wataanza kukuamini, watu wataanza kukuamini ofisini, watu wataanza kukuamini kanisani. Uaminifu ukizaliwa utazaa jambo la tatu. Jambo la tatu litakalozaliwa kutoka kwenye uaminifu ni ushawishi. Ushawishi. Unaanza kwa kuhudumia, huduma inazaa kuaminika, kuaminika kunazaa ushawishi. Kama Filipo aliweza kufanya Anglican TV, anajitolea, anatumia kipawa chake tu, amekuwepo hapa mwaka, huyu anaweza akawa na sisi miaka 10. Huo ni uaminifu. Inapotokea miaka 5 katikati kuna mdhamini ametolewa, sasa wanashawishi kwamba tunaweza tukamlipa. Tunafikiri hata tukimlipa haondoki. Kwa nini? Kwa sababu huduma imezaa uaminifu. Ule uaminifu unazaa ushawishi. Sasa watu wanaanza kushawishika, wanaweza kuja kurekodi kwako, kwa sababu kuna ambao walikuja kurekodi hawakuwa na fedha, ukawaambia chukueni kazi zenu, ukipata utaniletea. Wakati wengine wanarekodi Wanasema kama hujaja na balance sikupi kazi yako, na wanaharibu. Huyu alisema wewe nenda, ukipata niletee. Sasa kwa sababu alitoa kama huduma, ameaminika. Kwa sababu ameaminika, anatengeneza ushawishi wa watu zaidi wa kuja kufanya kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ushawishi ukikomaa unazaa jambo la nne ambalo linaitwa mazingira. Ushawishi ukikomaa unazaa mazingira. Sasa yanakuwepo mazingira. Sasa inakuwepo mipaka ya kiutawala sawa sawa na Mithali 18:16. Mazingira yakikomaa yanazaa kitu kinaitwa badiliko. Mazingira yakikomaa yanazaa kitu kinaitwa badiliko. Acha niseme hizi nane zote afu nitakupa mfano tutamaliza. Mazingira yakikomaa yanaleta badiliko kwenye maisha yako. Badiliko likikomaa linazaa jambo la sita linaitwa mbegu. Mbegu. Sasa unapata mbegu. A seed inatokea kwa sababu kuna badiliko. Hakuna seedling inayokuja kama hakuna badiliko. Ili upate mche fulani lazima hiyo mbegu ibadilike. Kwa badiliko linazaliwa, badiliko linazaa mbegu. Jambo la saba, mbegu inazaa tunda. Mbegu inazaa tunda. Na tunda likipatikana, mchakato wa nane, sasa tunda linazaa utawala. Tunda linazaa utawala. Kwa hiyo haya ni mchakato wa mambo nane ambao lazima upitie ili kipawa chako kikupe utawala wa kifedha. Shida kubwa, wengi tunataka kupita shortcut, lakini ni lazima uwe na uvumilivu wa kupita huu mchakato ili iweze kufikisha unapotaka. Nitakupa mfano mmoja tu kwa sababu ya muda wa Yusufu, alafu tumalize. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura kuanzia 39 kwenda mpaka sura ya 46 47, imejaa kwa kiasi kikubwa sana habari za Yusufu. Na unajua ilianzia kwenye kipawa alichonacho, ya kwamba alikuwa na uwezo wa kufasiri ndoto. Na ule uwezo wa kufasiri ndoto yeye aliona kama ni jambo la kawaida. Ndoto ilipokuja anakimbia kuambia wenzake, anakimbia kumwambia baba yake. Ndoto ilipokuja gerezani hakuona kama ni jambo la kuanza kuambia mnyweshaji na mwokaji, nipeni hela niwatafsirie ndoto. Yeye alienjoy kile kipawa ya kwamba okay, mimi nina roho wa Mungu ndani yangu. Jambo lilolote likikutatiza, yuko Mungu naweza nikamkonsati akaniambia maana yake. Kwa hiyo kwake ilipo ndoto ilikuwa fursa na furaha ya kufasiri hiyo ndoto. Kumbuka makosa yangu. Kuna mtu kule gerezani alitufasiria ndoto, na alivyofasiri ndivyo zilivyokuwa, na leo niko tena Ikulu, mwenzangu ameuawa. Ikamjengea kuaminika. Kule kuaminika kukatengeneza ushawishi kwa Farao. Kama aliwafasiria ndoto zikatokea zilivyo, huyu anaweza kufasiri ndoto yangu, mleteni Yusufu. Akaenda kutolewa gerezani, akaletwa nyumbani kwa Farao, akaambiwa ndoto Farao aliyoota ili afasiri. Kwa hiyo huduma yake ilimjengea kuaminika, kuaminika kukamjengea ushawishi, ule ushawishi ukatengeneza mazingira ya yeye kuja mbele ya Farao, na akaja akafasiri ndoto za Farao. Alivyofasiri zile ndoto za Farao, angalia mazingira yakabadilika. Sasa harudi tena gerezani kama mfungwa. Farao anasema tupate wapi mtu mwenye hekima na akili kama huyu? Kwenye ufalme wangu wote hayupo huyu Mwebrania. Kumbuka Waebrania na Wamisri walikuwa wachangamani, haikuwa jambo jepesi. Huyu ndio tumpe hii nafasi. Mazingira yakabadilika, yale mazingira yakazaa badiliko. Sasa havai tena nguo za gerezani, sasa hakai tena na nywele za gerezani. Mbadilisheni, mvalisheni nguo nzuri. Sasa pete ya mfalme akapewa. Sasa amewekwa kuwa mtu wa pili kwa Farao, nafasi kubwa. Kwa nini? Badiliko limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia alivyokuwa anafasiri zile ndoto, alisema kama huduma kile anachokiona. Baada ya kupewa ile nafasi, mazingira yamebadilika, badiliko limekuja. Angalia jambo lililozaliwa, nchi ikaanza kuzaa kama alivyoona. Mbegu ikatokea, mbegu ikatokea. Na yeye hakupoteza muda, ile mbegu ilivyotokea, nchi ikazaa. Tunda ilikuwa ni kuokoa ile nchi kwenye njaa, na hekima aliyopewa na Mungu akaitumia, akaanza kukusanya mazao ambayo ni tunda.
Akakusanya mazao katika nchi yote ya Misri kama mchanga wa pwani. Biblia inasema hata akaacha kuhesabu. Tunda limetokea. Kila mtu sasa anamheshimu. Watu walivyomfuata Farao wakati wa njaa, sisi tuna njaa, tupe chakula. Angalia sasa jambo la nane linatokea, utawala. Farao anasema kwa habari ya chakula mimi msiniambie, mfuateni Yusufu naye atawauzia. Sasa amekuwa mtawala sio wa Misri tu, sio wa Kanani tu. Biblia inasema dunia yote ikaja kwa Yusufu ili kupata chakula. Pigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ndio nafasi ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kuwa nayo. Hiyo ndio nafasi ambayo Mungu amekupa kwa kuweka kipawa ndani yako, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja asiye na kipawa. Kila mtu ana nyota, ana kipawa ambacho Mungu amempa, na Mungu anataka upitie mchakato uwe mmiliki wa malango yako ya kiroho, ikiwemo ya kiuchumi kwenye familia, ikiwemo ya kiuchumi kazini, ikiwemo ya kiuchumi kanisani, ikiwemo ya kiuchumi kwenye huduma, sehemu yoyote. Wewe ndio uwe huyu bwana anayetupa discount ya tent toka milioni 11 hadi milioni 7. Usikie fahari. Haleluya. Haleluya. Wewe ndio uwe mtu siku nyingine umepaki hapa gari lina full fledged system. Hivi kizingua tunawasha generator letu hapa hapa. Mbona hapo hamuitikii? Haleluya. Mungu amekukusudia kuwa hivyo. Unachohitaji ni discipline, nidhamu ya kujua haya ambayo nimekufundisha. Na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kadri unavyoendelea kutafakari na kusikiliza tena, upate uelewa zaidi. Mungu afunue akili yako upate kuelewa haya maandiko na mafunuo mengine yaje ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Uwe mkuu kwenye malango ya uchumi mwaka huu. Asiwepo hata kijana mmoja ambaye yuko hapa amesikia hili neno na anaamini atakayevuka mwezi wa 12 akiwa na shida za kiuchumi tena, katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.